Kwa sababu Yanga wana mafanikio makubwa.
Sawa.
Na sisi kuweza kupata mafanikio ni kwenda kuchimba dawa. Yaani sisi mpaka wafanyeje wajenge pale.
Shida iko wapi?
Gharama kwa uchumi wa vilabu vyetu.
Wewe ndio unatoa hela.
Uende msikilize sasa. Wenye unafuu pale ni Simba na Yanga. Kwanza watu wengi labda niwasaidie leo kuwasaidia.
FA nini?
Ubingwa wa FA ni mkubwa zaidi kuliko NBC.
Ha, wewe shemeji wewe.
Yaani yake anavyoweza kufanya.
Yaani shemeji, yani mnaenda na iliza mbili Jangwani. Unaenda kujisaidia kweli na iliza.
Sisi zimetupa heshima kubwa sana. Kwanza moja.
Ila nyewe mmevua heshima.
Zimetupa
Bodi ya ligi imetoka tarehe 12 dabi ngao ya jamii.
kwanza tunaanza tarehe 14 ligi. Chap. Alafu ligi inaisha tarehe 16. Sasa mimi mashaka yangu msi wako sawa.
Kwa nini?
Azam na Pamba wako sawa. Hana athari yoyote akiondoka kwenye ligi yetu. We athari yake ni kuondoa matangazo ya brand ya media. Mwaka mmoja kafeli mwaka mzima usajili. Wamekwenda kutoka na mchezaji mmoja tu, Smart Boy peke yake.
So smart star boy.
Star Boy Allan Okello.
Ah, ni Okello kutoka Uganda hiyo.
Ndio wanakwenda timu nyingi ndio zitakuwa ziwe na nafasi kubwa.
Shemeji, bingwa wa kombe la ligi anaenda Champions League.
Ndio.
Bingwa FA anaenda shirikisho.
Huu ni utamaduni tumekubaliana mezani. Lakini ukubwa wa mashindano inabaki hivyo hivyo tu. Ndio eneo hatarishi, sisi tunakwenda kulifanyia usafi tupunguza kenge.
Kwa shemeji, mafanikio ya Simba sasa hivi kuchimba dawa Jangwani.
Ndio kwenye mafanikio makubwa. Yanga amefanikiwa miaka 5, sio masiala.
Kumekucha asubuhi mapema, najua uliimisi sauti ya shemeji. Na mimi shemeji nilikuja kukwambia kwamba ratiba ya bodi ya ligi imetoka tarehe 12 dabi ngao ya jamii.
Kwanza tunaanza tarehe 14 ligi. Chap. Alafu ligi inaisha tarehe 16. Sasa mimi mashaka yangu shemeji, tutaweza kweli kuhimili hiyo ratiba tutakwenda nayo kama kawaida, kwa sababu sisi mabingwa wa kulianzisha jambo vizuri tu na unalielezea vizuri tu, lakini utekelezaji wake unawezekana?
Yako wapi? Yaani kutekeleza nini sasa?
Yaani tutamaliza kweli kwa ratiba kama walivyoitoa?
Ratiba imewekwa pale. Mambo ya kumaliza kulingana na ratiba atakuja baadaye. Kuna emergency mkati, kuna ratiba za kuingiliana FIFA, CAF.
Hiyo hawakuiangalia.
Nyie kuomba msicheze.
Hiyo hawakuiangalia.
Na nyie mnaombaga msicheze mechi za kimataifa ili.
Za kufanyaje? Kwa sababu tuna jukumu la national team kwa ajili ya kwenda AFCON, si ndio? Wametangaza mapema tarehe 14 tunaanza ligi. Na wamesema itamalizika tarehe 16 mwezi wa 5. Wametengeneza ratiba ni nzuri kwa ajili ya kuibeba national team, si ndio?
Ila ndio.
Lakini tutatekeleza hapa katikati kama utaratibu wetu ikaisha mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 ilishalini shemeji.
Sisi kwani ratiba tunaona inatengenezwa kila mwaka hii. Sawa? Kwa sababu ukitaka tungepata ratiba nzuri. Wewe sasa kuna kitu umeniambia kwamba kuna mechi za FIFA, si kuna mechi za CAF, ni sawa.
Kafu, international break humo, mapinduzi.
Hawajaziangalia hizo. Hawajaziangalia hizo.
Watakuwa wameshaangalia tayari.
Watakushangalia. Basi itakuwa ratiba moja ni nzuri, ni fupi nzuri ambayo tutaweza kufanya nao kazi.
Shemeji, ngao tarehe 12 mwezi wa 8.
Ndio naitaka tarehe 18.
Tarehe 12 mwezi wa 8.
Ngao ya jamii tarehe 18 ndio tunafungua pazia ya ligi, si ndio?
Shemeji, 12 mwezi wa 8.
Si ndio si mwezi huu unaokuja?
Sio tarehe 18, 12.
Tukachimbe dawa tena.
Yaani kama mnawaza mkachimbe dawa.
Tutakwenda kuchimba dawa kwa sababu
Shemeji, zile siku tatu mlizopewa leo ndo mwisho.
ilinyesha mvua. Sisi ni wataalamu sana. Yule mzee bana hawezi kuzidi maarifa watu. Yeye ametamka leo watu wameleta mvua, wamemaliza kazi. Sasa kwenda kuchukua maji, kuchukua nini?
Kwa mkishinda hiyo ngao mnaenda tena.
Tumeweka utaratibu sasa hivi watu wa Simba, kwa sababu Yanga wana mafanikio makubwa.
Sawa.
Na sisi kuweza kupata mafanikio ni kwenda kuchimba dawa. Yaani sisi mpaka wafanyeje wajenge pale. Wakiweka majengo tutajua kwamba miti itakuwa imekufa, kutakuwa kuna sehemu ya majani tena kung'oa ng'oa kwa ajili ya kufanyaje. Lakini kama Yanga tarehe 12 ngao ya jamii mba break ya kwanza sisi tunakwenda kuchimba dawa.
Mba amejua.
Iwe inachezwa Morogoro mechi, iwe inachezwa kokote. Lakini sisi tukikanyaga mguu Dar es Salaam mba tunakwenda kuchimba dawa kwanza.
Yaani sasa hivi kama mkirudia mlichokifanya shemeji, wale msamaha hawana.
Kufanyaje? Ndio ni poli halina mwenyewe. Ndio ni poli.
Ile poli.
Ndio ni poli, ndio si polini. Ikiwezekana walilime wapande mazao, sisi tutakubaliana, au wajenge uwanja, sisi hatutakwenda. Lakini kama bado poli namna hiyo, kwanza nawasaidia.
Na mnawasaidia nini?
Hata kama watu wengi wanakwenda kuchimba dawa mle ndani, sikenge wanakimbia. Ni hatarishi kwa watoto. Uwezo kwa tunawasaidia. Tunawasaidia, lakini mimi niseme ligi imekwenda, vilabu sasa ifanye usajili wa maana, kwa sababu pale kunahitajika, ukichukua wachezaji 40 umeitia hasara klabu, kwa sababu unakuwa jumla na watu 50.
Unahitaji hasara.
Kwa sababu ukichukua wachezaji 40, benchi la ufundi watu 10, una watu 50, kuwagharamia ni kazi kubwa. Mimi ninachokiona uwe na watu 30 ambao ni quality, kwamba kila mchezaji atatumika kweli.
Wao wasichokitaka, nyie huwa mnalalamika kwamba ligi Mechi ziko hapa na hapa, inatubana ratiba.
TFF no, ni sawa.
Kwa wachezaji wanachoka.
TFF imetoa nafasi wachezaji 40. Si ndio? Wachezaji 40 ni wengi.
Shemeji, wakati huo kikao kinaendelea.
Ratiba ikiendelea, ratiba ikichezwa vizuri ukiwa na wachezaji 30 na wote wanatumika, hakuna shida.
Lakini unajua kama wenyekiti wako washakubaliana hilo kabla hujaletewa.
Mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Ah, wote.
Si cha kwanza si wanahusishwa?
Wote lazima wafahamishwe. Kwa wewe ndo unabishia station sasa.
Ndio mimi nasema kwamba mbona tuelewane? Mimi hakuna ninachokikataa. Nakwambia hivi, wachezaji 40 kama TFF ilivyotangaza na bodi ya ligi, ukiweka na benchi ya ufundi, klabu inakuwa na watu 50.
Shida iko wapi?
Gharama kwa uchumi wa vilabu vyetu.
Wewe ndo unatoa hela.
Uende msikilize sasa. Wenye unafuu pale ni Simba na Yanga ndio wenye uwezo kuweza kulibeba hilo.
Huwezi usisajili shemeji, sio lazima.
Ndio maana nakwambia hata Simba kama kweli unataka kufanya kitu kizuri, wachezaji 30 ambao wenye quality kwamba kila mchezaji awajibike.
Sasa wasichokitaka
Kwa sababu unakuta klabu ina wachezaji 28 30, unakuta ligi nzima inatumika wachezaji 15. Ndio wale wanakwenda kwenda mpaka ligi inaisha. Hao wengine wanatoa company kwenye mazoezi tu. Asipatikane mchezaji wa kutoa company kwenye mazoezi au anawajibika kwenye mechi, kwamba kwenye mazoezini anakupa, kwenye mechi anakupa. Ukiwa wachezaji 30 wanacheza, tunacheza.
hiyo shemeji, hiyo ni kazi yenu kama vilabu, sio TFF na bodi ya ligi. Wao wamekuachia wigo 40, kama unaweza kusajili weka, una uwezo mdogo, hatutaki malalamiko ya kwamba oh, wachezaji wetu wamechoka, ndio hawataki hayo.
Kwa Simba na Yanga mimi naviona huruma vilabu vingine, lakini Simba na Yanga
Walikuwa na wenyekiti wao pale wakati wanapitisha.
ndio maana nasema hivi, kwa Simba na Yanga hiyo haiwezi kuathiri, kwa sababu mara nyingi Simba na Yanga anatumia ndege. Hao wenzangu hawa pangu pakavu tia mchuzi hawa ambao wakina Pamba hao, baadhi asafiri na basi kutoka sehemu alipokuja, hao ndio watakaopiga kelele.
Ndio
Lakini Simba na Yanga, mimi Simba na Yanga najua kwamba mzigo zinaweza zikamudu. Hata wachezaji 100 Yanga inaweza kamudu, Simba wachezaji 100 inaweza kamudu. Mimi nazungumzia vilabu vingine kwa ajili ya kwenda sasa, lakini mimi ligi ratiba nimeikubali. Hata wakisema sasa hivi tuanze, sisi tuko tayari. Acha tarehe 14 waseme leo tu kwamba ligi waanzishe, Simba wako complete, wako tayari.
aso ligi inatangulia ngao kwanza.
Ile ngao si ndio naitamani na mimi.
Yaani lazima mtu avuliwe vyeo, maana sio mechi ya ligi ile.
Mimi sina kwenda kuchimba dawa sasa. Mimi naiombea sana ngao hata sasa hivi. Kwa sababu mimi siku kwenda kuchimba dawa sikuenda sikupata.
Na ungechimba.
Na mimi nataka nikachimbe. Sasa unajua watu tunasafiri mabasi sasa hivi ndio yameboreshwa. Mabasi sasa hivi mengi YouTube za kuzi na choo, si ndio? Lakini zaidi ya watu milioni 5 kwenda kujisaidia kwenye choo kimoja uweze kuona ni hatari. Lakini polini ukisimama watu wanajisaidia kwa nafasi. Si poli kila mtu anachuchuma kwa yake anavyoweza kufanya.
Yaani shemeji, yani mnaenda na iliza mbili Jangwani. Unaenda kujisaidia kweli na iliza.
Sisi zimetupa heshima kubwa sana. Kwanza moja, zimetupa heshima.
Ila nyewe mmevua heshima.
Kwanza niwashukuru mashabiki wa Young Africans. Wanajua vitu vya thamani. Ingekuwa YouTube au ingekuwa kama hizi gari za kawaida hizi wangepiga mawe. Yanga jeuri wewe. Yanga jeuri wangepiga mawe. Lakini ile wenyewe walikuwa wanajaribu kuona hapa hamna kitu cha shilingi 3000 wala 4000 humu ndani. Hakuna kitu cha 2000 wala 3000 kwenye basi. Ukikwaruza hata rangi hapo, uking'ang'aniwa hapa, uko mzimu utatafutana na itakuwa ni jela kwenda moja kwa moja. Wakaamua kuliacha kama alivyo, kalipa ulinzi.
Umechuna iliza.
Na kwambia mashabiki wote wa Yanga walilinda lile basi kwamba jamani fanyeni yote lakini huku msiguse, huko ni hatari. Hizi basi umeziona?
Ile ndogo mimi ndo nimeikubali.
Nilimuona mchezaji mmoja kuna sehemu kapanyiwa pya kati ya chaji, karudi naona naangalia hapa kati ya TV. Lile basi sio mchezo brother wewe.
Sasa ya magari ya mkoani kwenda Tanga hayo.
Wanayo mwingine, nani mwingine anayo jina tu peke yake. Afrika Mashariki na Kati. Uzungumzie Tanzania, uzungumzie Afrika Mashariki na Kati hakuna. Naona watu tukazungumza na Afrika nzima. Sijui kama Morocco wanazo.
Ila shemeji tuzungumze tu ule ukweli uhalisia. Hivi kweli ubingwa wa FA ndo kufanya parade ile shemeji? FA.
Kwanza watu wengi labda niwasaidie leo kuwasaidia.
Nini?
Ubingwa wa FA ni mkubwa zaidi kuliko NBC.
Ha, we shemeji wewe.
NBC na timu 16.
Ehe.
FA na timu 90. Kwenye ukubwa ni wapi? Wako kaniongezea ndugu yangu. Timu 96 mpaka unaweza kubeba kikombe wewe. Wewe unakuwa bingwa jambo dogo. Timu 16 unaweza ukajitune ukakama sifungu natoa sare ngapi na shindo kazika. Lakini 96.
Sasa 96 shemeji umecheza ngapi?
Ah sawa. Yanga alikuwemo kwemo.
Alikuwemo.
Nani Singida alikuwemo kwemo.
Alikuwemo.
Azam alikuwemo kwemo.
Alikuwemo.
Si tutazama timu kubwa hizo. Sasa kwa nini sifanye paredi? Simba amechukua vikombe vikubwa vyote katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simba vyote anavyo yeye. Kachukua muungano, akaenda Zanzibar paredi. Tena tutawatendea haki wa Zanzibari. Kwa namna wao kuwapelekea paredi kwa sababu ya kikombe, kwa kikombe kinachotuunganisha Tanzania nzima cha muungano kikubwa.
Cha muungano. Yaani
Tukija
FA.
cha FA CRDB, sawa?
Ah.
Ni kikubwa, timu 96 blaza, sio mchezo.
Wewe umecheza mechi ngapi kwa hizo timu 96?
Tulipewa magurupu, lakini zote tulikuwa column. Tunakwenda kwa column, zilikuwa ngapi? Zilipangwa kwa makundi kwamba utashindana huyu, utashindana huyu, utashindana huyu. Lakini jumla ngapi? 90 na ngapi?
6.
Sasa unataka kuzitoaje ambazo kwa sababu yoyote alikuwa anakuja mimi nilikuwa napiga.
Sasa ligi wanacheza mechi 30.
Mechi 30 ni chache.
Hii.
Kwa nchi za wenzetu wana timu 20, mechi ngapi? Kuna timu zina 18.
Kwa shemeji, sasa kama ubingwa wa FA ndio ubingwa mkubwa wa ligi tunaweka wapi hapa?
Ule ni formality kwa sababu umewekwa kwa ajili ya kuwekwa tu nafasi ya kuwakilisha. Lakini hata CRDB si unawakilisha shirikisho kila kwenye shirikisho barani Afrika. Kwa nini usipige parade?
Kwa hiyo shemeji, yani hapa unachokizungumza wewe ni kwamba yani unalidogodisha kombe la ligi.
Huyu anawakilisha kila bingwa, mimi nawakilisha shirikisho.
Sasa kama bingwa wa FA anaenda shirikisho, bingwa wa ligi kuu anaenda klabu bingwa.
Mashindano ya nani hayo natamka?
Kombe kubwa lipi?
Ngoja sana. Kombe kubwa ni siasa tu imetumika, lakini kombe kubwa lenye timu nyingi.
Wewe shemeji unaleta siasa.
Lenye timu nyingi.
Unaleta siasa.
Sio siasa. Timu nyingi ndio zitakuwa ziwe na nafasi kubwa.
Shemeji, bingwa wa kombe la ligi anaenda Champions League.
Ndio.
Bingwa wa FA anaenda shirikisho.
Huu ni utamaduni tumekubaliana mezani. Lakini ukubwa wa mashindano CRDB ni mashindano makubwa kuliko NBC. Huko timu chache. Timu 16 na timu 96 wapi kukubwa?
Timu 16 mechi 30. Alafu kwenye FA wanacheza mechi 6 tu shemeji.
30. Tuko wangapi? Ni muundo.
Sawa.
Hata hii 16 tukitengeneza sio tukacheza wiki moja kaisha. Tuzigawe timu zile nne nne. Tuzigawe na huku timu nne nne za kwenye ligi, tusirefushe kwamba ugenini na nyumbani. Tuzigawe kama tulivyofanya kwenye CRDB. Hatuwezi kucheza wiki moja tukamaliza mashindano.
Sawa, mnaweza kucheza wiki moja ukamaliza, tukubali.
Hata tukubaliane mimi na wewe, unalikataa. Tuzigawe 16 kama tunazozigawa huku kwenye nani, kwenye CRDB, kwenye FA. Hatuwezi kucheza wiki huko.
Mimi nilivyosikia, nilivyoona ile tarehe 12 mwezi wa 8 ndo ngao. Nashangaa Yanga wanashangilia. Sijui kuna nini.
Hamna mtu wa Yanga namna anaishangilia sasa hivi. Hakuna mtu wa Yanga anaishangilia Simba kama zamani, sasa hivi hayupo. Huo ni uongo, mlete. Hakuna.
Shemeji.
Kwanza unajuta jambo hilo kutamkwa mapema namna hiyo. Alafu kwenye mechi mbili tatu nakutana tena. Safari moto. Na hiyo kwenye ligi pa tuna goli moja tunakwenda kuchimba dawa kwa sababu ndio kwenye mafanikio yetu.
Una
Yaani mafanikio, yani Yanga chochote atakachomfanyia sisi tunakwenda kuchimba dawa.
koko.
Yaani kule mawili. Lile eneo lipigwa ukuta lizungushiwe lote, lakini kama litaendelea kwa eneo wazi ya namna hiyo liko poli. Sisi kila tukimaliza mechi yetu na Yanga sisi tunakwenda kuchimba dawa. Ndio kwenye mafanikio makubwa.
Kwa mafanikio
Hamna hata unaisafishaje eneo hatarishi, inabaki hivyo hivyo tu. Ile eneo hatarishi sisi tunakwenda kulifanyia usafi kuchimba kenge.
kwa shemeji, mafanikio ya Simba sasa hivi kuchimba dawa Jangwani.
Ndio kwenye mafanikio makubwa. Yanga amefanikiwa miaka 5, sio masiala. Yanga miaka 5 anabeba ubingwa, sio kwa tujajua kumbe dawa wanazo pale. Na sisi hiyo, yani Yanga kisha kaa kwenye buti, ukiona mechi imeisha, basi unajua watu tunakwenda kuchimba.
Mdogo mdogo.
Sasa mdogo wote kama 60,000 kutoka Benjamin Mkapa, kutoka tutakapotokea mkoa wote, tunatokea Zanzibar, tunatokea wapi?
Jangwani.
Kwa sababu najua mechi kubwa nyingi za kwenda kucheza Zanzibar, kwa sababu uwanja huu una nani? Na naelewa.
AFCON.
Tukishuka tu hapo kwenye kwa Baharesa hapa. Sisi Jangwani mdogo mdogo. Sababu mna tutoshi kujisaidia kwenye meli ya watu. Unanielewa?
Sawa shemeji, lakini nikwambie kitu. Hizo siku tatu ndo zimeisha leo.
Watu wa Simba wanajua sana nujumu kuliko watu wa Yanga.
Kwa nini?
Walivyotangaza sisi tukashusha mvua.
Kwa mvua inawasaidia nini?
Nini? Imesafisha mazingira pale, sasa ni mbolea, majani yameota, yamemea, yamepata mbolea.
Mmesambaza ile mizigo, mmetafuta.
Yametayarisha kuwa mbolea tayari. Nujumu zinazidiana blaza. Hizi ibaki mbili kwenda huko.
Unatoka huku unaenda huku.
Watu wengi wanazijua hizo.
Aya.
Watu wamekwenda kusema huyu mzee anahangaika na nini? Wameshakwenda wameshaharibu ushahidi tayari, tunaendelea mambo mengine.
Tetezi za usajili umezisikia lakini?
Usajili sasa hivi ni wa moto. Kila mtu atengeneze timu yake kwa sababu yeye naziombezi timu nne zifanye masiara. Na Azam, Simba, Yanga na Singida watafute. Mwaka jana wametia aibu sana.
Na wewe ukiwemo sio wametia aibu. Sema tumetia aibu.
Baba yoyote mwenye hekima wakati mwingine anafundisha watoto wake kwa vitendo. Unanielewa?
Vitendo vipi?
Anaweza akachukua tonge moja akala alafu akasema mimi nimeshiba. Sasa atakayefuata hapo aseme nimfuate baba, ataanza kulia nasikia njaa mapema. Kwa mimi nilifanya makusudi, walikuwa wanasema mwaka robo mwana namna gani, nikasema basi ngoja nikae pembeni waache watu watatu ili jahazi walibebe. Lakini mwisho wa siku ananiita baba njoo. Baba njoo. Huku mama baba akaambia mimi nguvu zimeniishia. Nendeleeni.
Hakuna hata mmoja anaenda, lakini mimi mwaka huu narudi kivingine kusahihisha makosa ya mwaka jana, kwa sababu mimi kichwa kinanihukumu mimi nilikuwa nafanya bla bla. Sikuwa nachukua wachezaji ambao ni quality. Hivi jaribu kuangalia sasa hivi Simba na wachezaji kweli ni quality. Leo sasa tunapishana wazungu pale, tunanyang'anyana vitu kwa wachezaji watatu wanataka kuondoka katika Simba.
Ah. Nani
Wazungu wameshakuja vibaya na midola yao, na sisi kuzuia dola kutoka kuichukua ni ngumu. Aula Libasse, wazungu hawataki kusema kwamba nyinyi hamna haja ya kukaa kwenye.
Libasse
Kwa sababu tulikuwa tunakosea, sisi tulikuwa tunampa Yanga sifa bila sababu. Ukitaka kujua Yanga tulikuwa tunampa sifa, angalia mwaka huu. Yanga kimbia mwenyewe kama kung'ang'ania sehemu moja. Alikuwa anakumbatia makombe yote kama kuku akumbatia vifaranga. Lakini safari kama kutoka na moja tu. Kwamba mimi nafia hapa hapa, mtanipiga nitoeni damu, mimi hapa siachii, kateni miko mimi hapa.
na mnahisi nyewe ndio mmesababisha hivyo.
Nafanyaje? Ni pressure ilikuwa ni kubwa ya mwaka huu kwa Simba. Muulize mwana Yanga yote nani anaita mai wetu. Mai ana mwiko mkononi utamuita. Ana mwiko mkononi utamuita mai.
Hata shemeji, wao yeye Yanga alikuwa haamini kama watachukua ubingwa msimu huu, wameubeba na timu yao ya kuungaunga. Sasa sijui
Ni makosa ya Simba ambayo iliwafanya, na ndio maana mapema baada ya kubaki mechi 15 mimi Yanga nilimpa ubingwa mapema kwa sababu niliona kwamba Simba amefanya makosa. Kwa sababu makosa Yanga aliyofanya, kwanza angalia mwaka huu Yanga hakustahili kuwa bingwa. Kwa sababu kama kwenye vilabu vingekuwa vikosei. Mwaka huu Yanga toa sare zaidi ya sare 5 kama sikosei, na akapoteza mechi ambayo si kawaida yake.
ambacho sio kawaida.
Kwa hiyo na Yanga hakuwa vizuri. Kwa hiyo Simba naye Simba kwa vitendo Simba hakuja kwa vizuri kwa sababu Yanga alichokifanya akawa anasikilizia.
Ila nyewe hamkuwa vizuri zaidi. Nyewe mkakopi.
Sasa Simba akawa anaukimbia ubingwa. Yanga amekuja kutaka ubingwa wake, Simba anataka ubingwa. Ndio kazi ilipokuwa ngumu pale. Unanielewa? Kwa sababu Yanga alitaka kuachia ubingwa.
Wenyewe mnafuata nyayo.
Sasa anaona nani anakwenda kuuchukua, hakujitokeza mtu. Sisi tukawa tunarudi nyuma kumwachia Yanga nenda tangulia. Yanga anakuja kusema vizuri kwenda kutaka kuchukua ubingwa wake. Sisi ndo tunasimama tukatafuta ule ubingwa. Ni makosa ambayo yalifanyika.
Sasa shemeji wamesema hivi, kama mnafikiri watarudia kosa walifanya msimu uliopita, mkae mnasubiri. Wanaomba mlalamike mapema kabla ya ligi kuanza.
Kwanza mimi sasa hivi kwa Yanga ni kama Toma mpaka ona. Kwa sababu kwanza Yanga sio wazuri kwenye kusajili.
Hapa.
Cha kwanza Yanga sio wazuri tangu 1935 Yanga inaanzishwa, kwenye kusajili Yanga hawako vizuri. Hilo mimi, hiyo ni asili yao.
Kwa nini?
Walipata bahati ya kupata mtu kutoka Simba kuwa anawapa wachezaji. Ndio waliotamba miaka 4 5 hii Yanga hii.
Nani?
Lakini ukimwacha Yanga ikawa Yanga mwenyewe. Kaacha mwaka mmoja kafeli mwaka mzima usajili. Wamekwenda kutoka na mchezaji mmoja tu, Smart Boy peke yake.
So smart star boy.
Star Boy Allan Okello.
Ah, ni Okelo kutoka Uganda hiyo.
Ndio unakwenda angalia mwaka mzima unakwenda kupata mchezaji huyu.
Mmoja tu.
Lakini hebu angalia mimi ndani miezi 6 ambayo baada ya kutaka kwenda kujiuliza, nimekuja na kombania moja makomando wote ambao wanafanya kazi mpaka kwenye maji.
Sasa kabla hii hapa dirisha dogo hili, uko nyuma kwa kupoteza ubingwa kwa fafa nini?
Pale mimi nilifanya pastime kwa sababu kuna vitu ambavyo Simba hatukuwa sawa sawa, hatukuwa serious. Wewe unakwenda kumleta Pajobe kuja kuwa striker, unakwenda kumleta Funga Funga,
Fred Michael Kublan.
unakwenda kumleta nani yule namba 6 yule anatumia mguu kushoto, hajacheza miaka Ismaili sawa dogo, hajacheza mwaka mzima, unakwenda kuchukua.
Ismaili sawa dogo.
Sisi tulikuwa tunafanya kama pasta, tuliamua kurelax, kutokucheza mpira, lakini ile ukubwa wa Simba ndio ulikuwa unabeba wale wachezaji. Lakini waliokuja, alafu kuna kitu kimoja Simba kilichotuangusha, kitu kimoja kikubwa.
Kipi?
Hiki nataka nikiseme. Kwanza, cha kwanza mimi nimshukuru sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Magoli.
Nani huyo? Maana wako wengi wanapishana hao.
Kama bunge.
Yaani sio kama bunge sasa hivi.
Kama bunge. Huko hivi kuna aina ya mchezaji anataka kucheza mpira Simba. Sio unakwenda kusajili tu.
Sawa.
Kuna specialist mchezaji wa aina ya kuja kucheza mpira Simba.
Sawa.
Sasa tuliacha tunachukua kina Jobe kina nani, sisi tulikuwa tunachukua tu mradi tumekwenda kusajili. Unanielewa? Lakini hatukuangalia je, mchezaji tunakwenda kumchukua ana mfanano na unasaba na Simba kidogo kwenye aina ya uchezaji wake. Sisi tunaitwa Lunyasi kwa sababu ya kucheza pasi nyingi, kumiliki mpira. Wao unakwenda kumchukua mchezaji ambaye hana aina hiyo ya kucheza mpira, unakuja kupoteza. Lakini magoli baada ya kuingia, kwa sababu Simba anaijua vizuri, kama alivyotoka Mungu amlaze mahali pema Hans Poppe, ndio alikuwa anajua wachezaji wa aina ya Simba. Lakini hao waliokwenda kuchukua safari ndio aina ya Simba Sports Club, ndio maana unaona wanafanyaje. Wewe msikie mwalimu maneno aliyosema Steven Barker.
Hapana.
Baada ya kutoka nje kuangalia pale la watu zaidi ya milioni 30 wako kwenye lile parade, akasema uongozi wa Simba na uomba, sikujua kama timu hii ni kubwa kiasi hiki. Wachezaji walioko hapa sio aina ya wachezaji wa kucheza klabu ya Simba. Sisi tunawaamini hawa. Lakini anasema sio aina, hawafanani na ukubwa wa klabu ya Simba.
Hakucheza klabu yetu.
Fungueni benki, tulete watu tufanye kazi.
Wanataka kina Pao Majobe au?
Sasa kina Paul hatakiwi. Yaani ambao wakina Libasse, wakina Aula, mwalimu anasema bado quality yao na ukubwa wa klabu ya Simba hawafanani.
Hawatakiwi.
Sasa nijikuulize mimi na wewe, Steven Barker anataka wachezaji wa aina gani? Alafu ananiambia kwamba Yanga Anaweza kanani.
Kina Pao Majobe.
Yanga shughuli anayo mwaka huu. 26 27 Yanga shughuli anayo.
We ndio shemeji, ndio.
Hata wenyewe wanajua kwamba Simba amekuja kivingine.
Uchelewe kusema nyakati shemeji.
Safari semi. Nyakati zimeshasimama kwa sababu ni aina ya wachezaji ndio kuwa nao. Alafu na kitu kizuri tunakwenda kuchimba dawa. Mungu anatujalia afya njema, mambo yanaenda.
Tukachimbe dawa.
Lakini kikubwa ndugu yetu anataka kususa Azam.
Nani? Nimesikia hiyo.
Azam.
Nimesikia.
Lakini Azam unajua anajitekenya na kucheka wao wenyewe.
Kwa nini?
Azam anashindwa kujitafsiri kuona kama Azam na Ndanda wako lika moja. Azam na Lipuli wako sawa.
Kwa nini?
Azam na KMC wako sawa.
Kwa nini?
Azam na Pamba wako sawa. Hana asali yote akiondoka kwenye ligi yetu. We asali yake ni kuondoa matangazo ya brand ya media, ndio sisi tuliona ndio kubwa kwake. Lakini sio timu ya Azam.
Yaani timu ya Azam ikiondoka hapa nyinyi hampati hasara wala.
Hatuna, yani hatuwezi kama alivyoondoka KMC, hata kustuka wala tustuki.
Hivi KMC tayari.
Tayari KMC tayari. Yaani na Azam ukitaka kudhibitisha hilo, watimize azima yao. Azam kikubwa kabisa ambacho sisi tunakililia kisije kikaondoka ni media kututangazia mpira, kuangalia ligi. Lakini sio timu yao ya kucheza mpira. Hata Mungu mimi nakwambia.
Kwa sababu inakuharibiaga maisha.
Pamoja na hiyo Azam imeanzishwa 2008.
Na 8 na 4.
2004 sawa. Lakini wakati inaanzishwa uongozi uliokuwepo pale ulikuwa unaitengeneza Azam. Ndio nakwambia tu Azam wanapiga kelele bila kujua, wanafanya makusudi sehemu ya kujifichia.
Sawa. Sawa.
Unanielewa? Walivyokwenda wakina Dalali, ile timu waliisuka vizuri wakaitengeneza, ikawa inachukua mpaka ubingwa ilichukua 2014 20.
Dalali wa kwenu. Hii.
Tulikuwa kiongozi pale na wakina Isa Azam, si ndio alikuwa pale?
Hii. Kumbe. Du.
Ule muundo uliokuwa wa kwanza ulikuwa na kinasaba kidogo ambao watu walikuwa wanajua mpira. Mpaka wanabeba ubingwa 2014, wanachukua Afrika Mashariki na Kati, wanachukua Afrika Mashariki na Kati, timu ya Azam ikaanza kutisha.
13 14.
Amekuja kubadilisha uongozi, kupewa mwenye Azamu yake. Kaja kubadilisha mfumo, kaja kuja na watu wake. Hivi ukiangalia Azam inataka kucheza mpira kweli?
Ndio.
Kupewa kucheza mpira kweli?
Ndio.
Niwasaidie. Wao wenyewe familia ya Mzee Bakhresa wamegawanyika makundi makuu mawili. Wana Simba, wana Yanga. Wametengeneza timu ya mpira. Imegawanyika pale kwenye uongozi pale. Ina makundi haya, ina Simba, ina Yanga.
Mawili.
Hao ukiwaangalia wanataka kucheza mpira?
Kwani wakiwa Simba na Yanga ndio hawezi wakacheza?
Hawezi.
Kwa nini?
Hizi timu mbili zimekata taifa katikati.
Simba na Yanga.
Yaani kama fimbo ya Musa ukata bahari. Huku yuko Yanga, huyu yuko Simba. Kokote wanachokifanya. Kwa hiyo kama anataka Azam kucheza mpira, atoke kwenye pastime anayoiweka timu yake ya Azam. Sawa? Ya kwamba ametengeneza kama nchi za Kiarabu, wanakula korosho, wanakimbiza kimbizana wachezaji wa Azam pale, wanakunywa kahawa, ndio timu ya Azam imetengenezwa. Lakini kama anataka kweli, aweke uongozi wa wageni wote pale, aondoe watu wa Tanzania pale.
Nyie mliwanyonga ile mechi ya finali.
Alafu angekuwa ni wa kweli Azam, mimi ningefurahi zaidi ile tuliocheza mimi na wao pale kwenye uwanja wao pale kwenye NBC. Sawa? Wangetoka Azam ukasema Simba tumemuonea. Simba alichofanywa hapa na marefari sio sawa. Lakini kuna baadhi ya matukio hayakurekodiwa na litolewa kwa sababu ya wao walinufaika kwenye ile mechi. Wanakwenda kunufaika, wanakwenda kupiga kelele kwenye mechi ndogo tu.
Ila mliwanyonga ya finali.
Yafanyaje? Kawaida mtoto mdogo lazima apokee adhabu kali. Mtoto mkaidi adhabu yake ni kali.
Kwa Azam mtoto mgaidi.
Azam mtoto mdogo kama nilivyokuambia, Azam asijifananishe na Yanga, asijifananishe na Simba. Yeye akae kwenye KMC, akae kwenye Lipuli, akae kwenye timu za ndani, ndio lika lake.
Sawa shemeji, maliza, mimi nataka niondoke sasa. Wape salamu.
Kujiondoa. Ikiwezekana mimi niwasainie waondoke. Azam.
Wewe ndio kasaini.
Wewe waondoke waende Zanzibar waende. Hatuathiriki na chochote. Sisi ni matangazo ya media ndio tunayolilia.
Kinachokuma hicho basi.
Ni basi kwamba waendelee kunionyesha Libasi anafanyaje, Aula anafanyaje, unanielewa?
Ila wewe kuondoka.
Clatous Chama anafanyaje, yale matikitaka yale waendelee yaani mimi ndio pale napolilia, lakini wao hata sasa hivi waanze safari ya kwenda Zanzibar. Hawana asali ya aina yoyote kwetu hapa.
Sawa shemeji, waage wana Yanga wamesema na mwakani tena. Waage na wana Simba pia ambao Yanga akichukua ubingwa wao wataenda pale.
Kufanyaje? Sisi tumetengeneza utaratibu kila sio mpaka tufike ubingwa. Yaani matokeo ya aina yote ya Simba na Yanga akipatikana, Yanga akifa, sisi lazima tukachimbe dawa. Hilo jambo ambalo tulishaliweka na tumeshakubaliana, ndio tutaliingiza hata mpaka kwenye katiba.
Lipo kwenye katiba.
Sisi hatuhitaji mpaka tukapige parade tena. Ni sehemu ambayo ni ya wazi, ambayo sio tunataka tuiendeleze ile. Tunataka tuiendeleze ile.
Sawa.
Na pia Yanga tushukuru kuenda kufanya namna hiyo, waende wakapata nguvu ya kwenda kujenga uwanja kwa haraka zaidi.
Yaani nyewe mmeenda kuwabusti ili wajenge.
Tunabusi wajenge uwanja kwa sababu kama ni eneo bado linabaki kwa eneo hatarishi, bora watu waende wanalitembea mara kwa mara, kenge waondoke, libaki eneo kwa safi.
Jana nimepita pale nimesikia wananunua nyoka kutoka Amazon waweke pale.
Na kiweka Amazon nyoka pale sasa kuna wakazi pale.
Wakazi kina nani?
Ofisi kuna majirani jirani wamekaa pembezoni pale wajangani.
Wao wenyewe mtakao mnaenda pale kuna nini?
Nani?
Ndio mtakao kuwa mnakutana nayo.
Na yule atakuwa kama nyoka wa kibisa. Yule Tanzania wajua. Nyoka. Nyoka umtishie mtu nyoka? Nitakuwa mtu wa kwanza mimi kumfanya kuwa nyoka wa kibisa yule.
Mnatoka mmejifungia nyoka huko.
Ale eneo liko wazi, ile eneo halina mwenyewe. Watu waweze kutuletea mikakati yao wala nini. Sisi ile yani usalama wa ile eneo sisi kutokwenda ni yangu kisha sisi anaifunga Simba.
Sawa shemeji.
Lakini kama afanyi hilo, lile eneo litakuwa la kwetu.
Mwage basi hata kameramani mimi niondoke.
Kama nani micharazo. Yeye mwacha amalize, lakini tunaisubiri ligi kwa hamu kwa sababu tuna ugwadu sana, tuna ugwadu, tuna haraka ya kutaka kuangalia watu wa AFCON mapema. Na mimi niwaambie TFF waache uswahili, wang'ang'ane na bodi ya ligi, wang'ang'ane na ratiba kama walivyoipanga. Mambo ya kesho siache, tutacheza kesho kutwa, tutafanya hivi, siku na hiki, waachane na hiyo mipango. Waangalie ratiba za wenzao walivyozitoa, tusifuate hizo hizo. Kwani timu ambazo huwa tunakuja kukutana nazo zenyewe kwa zipo kwenye ligi, zinacheza kwenye ligi kama kawaida.
Sawa shemeji, umeshaeleweka, lakini mbona shemeji unalalamika sana?
Nina hamu na vitu viko pale. Wewe unataka kumuona Shalulile? Basi. Funga kamera, natoa kodi tena bana.
Mmemchukua Shalulile?
Nataka kutoa kodi tena basi nitamaliza utamu sana. Maliza ndugu yangu.
Kuna Shalulile watandika yule.
Wewe tuli.
Sio unatandika.
Mimi nishamaliza nibaki kukutangazia usajili nishamaliza, nilichobaki kukutangazia majeshi yanataka kwenda kupanga. Sisi tunakwenda South Africa safari. Safari twende Misri. Bahari ya Shamu. Tuende kuangalia tena bahari ya Musa. Tunakwenda South Africa.
Sawa bana, shukrani sana kwa kutufuatilia.
Tuko pamoja.